Nimekuwa kiongozi mwandamizi wa kikosi cha Mtibwa Sugar. Nadhani ndio niliyeshiriki miaka 1983 kuundwa kwa kikosi hiki. Kwa hiyo ninaifahamu vema Mtibwa, kwa usishangae ujio kuja Dar es Salaam kuja kushuhudia kinachofanyika katika mchezo wa ligi ambao umemalizika hapa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Timu inaongoza mabao mawili lakini mwisho wa siku inamaliza dakika 90 kwa kupoteza kwa mabao matatu. Labda tatizo nini hasa?
Niseme ni makosa ambayo tumeyafanya hasa safu ya ulinzi, na mchezo wa mpira unachezwa na mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye amekamilika kwa 100%. Yako mapungufu, kwa unapofanya kosa basi unaadhibiwa. Safu yetu ya ulinzi ilikosa kutengeneza mawasiliano vizuri, na tukishuhudia mlinda mlango na alishindwa kuweka sawasawa mambo yake, kulinda lango lake. Ndio matokeo ambayo yametupelekea tumeongoza kitu, tumeshindwa mwishoni, tumeadhibiwa na wapinzani wetu.
Ukilinganisha ligi kuu ya msimu huu na misimu ambayo imepita, unaona kuna utofauti gani?
Kikubwa kwanza ni washukuru wadhamini ambao wanatusaidia kuifanya soka yetu ikawa njema, ikawa bora. Ni ligi nzuri sababu ni ligi tajiri, mimi niite ni ligi tajiri. Tulikuwa tukishuhudia misimu ya nyuma bila wadhamini, vilabu vilikuwa vikishindwa kuondoka mahotelini, vikishindwa kusafiri. Lakini niwapongeze sana wadhamini ambao wamejitokeza kuhakikisha ligi inapendeza, vilabu vinakwenda kwa wakati kwenye vituo, vilabu havikwami kwenye mahoteli. Kwa hili lote niseme ni jambo zuri kwenye soka yetu ya Tanzania, na naamini niwaombe wadhamini wengine wajitokeze kuweza kuhamasisha kujitokeza kuhakikisha ligi yetu inamalizika, inakuwa ligi bora Afrika.
Kumekuwa na mjadala mzito kuhusiana na ubora au udhaifu wa ligi yetu. Kwa maoni yako, ligi yetu ni dhaifu?
Kasoro zipo, sio dhaifu sana, lakini kasoro zipo. Mimi naamini bodi ya ligi na shirikisho la soka la Tanzania lijaribu kutathmini ligi yetu, tunatoka wapi. Maana nakumbuka mwaka 1995 wakati napanda, nafahamu Mtibwa tuna miaka takriban 20 na kwenye ligi. Viongozi kaza wanabadilika, wanakuja viongozi hawa, wanatoka, wanakuja hawa, lakini naamini wanakuja na changamoto ambazo wao wanajua kasoro za ligi yetu. Naamini tuwape muda ili wakae chini waweze kuboresha ligi yetu ikawa bora zaidi. Yeah.
Ni rasmi sasa, mara baada ya kupoteza mchezo wa hii leo, mnaenda kwenye vita ya kung'ang'ana mkiani. Vipi, hamna wasiwasi pengine mkashuka daraja?
Wasiwasi ipo sababu matokeo haya yametuumiza sana. Tulikuwa tukiongoza dakika kadhaa magoli 2-1, tumecheza vizuri, lakini kipindi cha pili tulionekana safu ya kiungo alishindwa kudhibiti safu ya ushambuliaji, ulinzi nao ulipwaya na kuruhusu wenzetu kupata mwanya wa kupata magoli. Hili niseme ni swala zito la mwalimu, benchi la ufundi. Niseme mimi kwangu alihusiani, lakini wenye jukumu ni benchi la ufundi ambao ndio wamepewa jukumu la kuona Mtibwa inafanya vema. Kwa hiyo naamini tunarejea nyumbani tuweze kuona kipi kifanyike ili tuweze kujinusuru, tukae kwenye kundi salama, tuweze kusalia kwenye ligi kuu ya NBC.
Tobi, pengine labda michezo 23 mmecheza mpaka sasa NBC Tanzania Bara. Sasa mtasaliwa na michezo 7 kabla ya ligi yenyewe kutamatika kabisa. Mkakati ni upi kwenye management ya Mtibwa? Mnamalizaje hii?
Kwanza nimpongeze kocha mkuu Salum Shabani Mayanga sababu ameibadilisha Mtibwa. Nakumbuka raundi ya kwanza michuano ya ligi kuu michezo 15 tukapata alama 12 point. Leo tumecheza michezo 8 sasa kufikia hapa tulipo. Tumeshavuna pointi 15 na michezo bado. Kwa hiyo mipango ya mwalimu Salum Mayanga inaonyesha kwamba anaipambania timu iweze kusalia kwenye ligi. Na niwaambie tu Mtibwa haitashuka milele mpaka tuone mwisho wa dunia ndio Mtibwa itashuka.
Sawa, kwenye ligi kuu bato imekuwa kubwa, vilabu vikubwa kwa maana ya Simba na Yanga. We licha kwamba ni msemaji wa Mtibwa, ni mdau pia wa soka, unaona wapi nafasi ya hivi vilabu viwili ubingwa wa ligi kuu?
Na niseme tu kwamba ligi yetu ya Tanzania Bingwa atakuwa Simba, Yanga, wengine wasindikizaji tu.
Kwa nini
Usiniulize, nitafute peke yako nitakueleza. Bingwa atakuwa Yanga, Simba, wengine tutakuwa wasindikizaji. Nafahamu ligi yetu ya Tanzania ilivyo, lakini bado niwaombe shirikisho la soka la Tanzania, wana kazi kubwa ya kufanya kuifanya ligi yetu, hata vilabu vyenye uwezo mdogo vitwae ubingwa, tuone changamoto zake nao wanafanya nini kwenye michuano mikubwa ya kimataifa. Tumeshuhudia vilabu vikubwa ndio wao wanapokezana vijiti wao wao, lakini hawafanyi lolote kule wanakokwenda. Mimi niombe sana wizara wanakokwenda kwenye michuano ya kimataifa, mimi niombe sana wizara inayohusika na michezo itenge budget kuhakikisha kwamba timu zinapopata ushiriki wa michuano ya kimataifa basi serikali nayo iweze kuchangia.
wanakwenda wapi Tobias?
Nimeshuhudia biashara imeshindwa, ilikuwa inafanya vyema, tulitegemea ingetuwakilisha vizuri, lakini mkwamo. Serikali ipo ingesaidia ile timu, leo tungeshuhudia ingefika mbali, lakini uwezo wa wale watu wa Musoma kusafirisha nchi mbalimbali na serikali yetu ipo, hawawezi. Wamekwenda, wamefika mahala wamepwaya. Sasa niombe tu serikali, waziri anayehusika ajaribu kuangalia kwenye bajeti zake atenge kwa timu ambazo zinapata ushiriki ziweze kuchangiwa na serikali, tuone tunapata timu zinapata kufanya vyema. Lakini zinakwama. Uendeshaji kwenye michuano ya kimataifa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo bila serikali kuingilia swala hili hatutafika, tutakuwa wasindikizaji tu.
Mtibwa ni chuo cha soka, mnakwama wapi Mtibwa? Mtibwa imetoa wachezaji bora kabisa ambao wanashiriki ligi kuu, wengine wapo tunaona. Mnakwama wapi?
Unajua ligi imekuwa ngumu sana kwa sasa, na ukiangalia soka yetu ya Tanzania sasa imepata wadhamini, kwa hiyo ushindani umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani msimu huu tumeanza, tulitegemea tumefanya usajili mzuri sana msimu ambao unamalizika, na tulileta mwalimu bora sana barani Afrika, mwalimu Joseph Omog, lakini matarajio kuja Tanzania hakuiwezesha Mtibwa kadi tulivyotarajia. Tukaona tuachane na mwalimu Joseph Omog, tukamleta mwalimu Salum Mayanga. Kidogo ameonyesha. Kwa endapo tutasalia, nadhani tutafanya usajili mzuri, tutaimarisha wasaidizi wa Salum Mayanga kuhakikisha timu inakuwa bora kwenye msimu ujao. Sasa hivi tutakachopigana ni kuhakikisha timu inasalia kwenye ligi kuu.